Zoezi letu limeenda kwa uwazi na hivi ndio kombe la FA tunavyoendesha. Tunashirikishana kwa pamoja, hatuchukui tu kichwani kwamba timu fulani tuipange na timu fulani. Tutakapofika kwenye hatua inayofuata tutakuwa tuna timu 32. Sasa hivi tuna timu 40, zinaenda kuondoka timu 20, zinabaki 20 kwa Unguja, zinaungana na timu 12 za Premier zilizoko Unguja, tunapata timu 32. Kwenye timu 32 maana yake kwenye bakuli hivi kutatakiwa kuwe kuna timu 16 16 za Premier zitakuwa upande wao 12. Kwenye timu 20 huku miongoni mwetu tutakuja hapa hapa tutamteua huko huko kwenu aje atutole nne atuingizie huku tukifika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo kwa haraka haraka draw ilivyokwenda hii hapa. Kwa hiyo naitaja ili uweze kuhakikisha vizuri, na nitazitaja timu maeneo zinazotoka hasa za mikoa. Kuna Shangani anacheza na Jang'ombe Boys. Shangani ipo daraja la kwanza. Jang'ombe Boys inatoka mkoa Mjini Magharibi. Bambu iko daraja la kwanza, anacheza na Mbweni Academy inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Black Sela iko daraja la kwanza, anacheza na Kilimani Fighter ambayo yenyewe inatoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Black Mamba ipo daraja la kwanza, anacheza na Desi inatoka pia mkoa wa Kaskazini Unguja. Raskazoni iko daraja la kwanza, anacheza na Mwembe Makumbi United. Ya Mwembe Makumbi United inatoka mkoa Mjini Magharibi. Ujamaa FC ni ya daraja la kwanza, anacheza na Superstar inatoka Kaskazini. Taifa ya Jang'ombe ipo daraja la kwanza, anacheza na Mchangani FC iko mkoa wa Kusini. Negro iko daraja la kwanza, anacheza na Baharia FC inatoka mkoa wa Kusini. Paje Star iko daraja la kwanza, anacheza na Cairo United inatoka mkoa wa Kaskazini. Sulubu iko daraja la kwanza, anacheza na Black Lion inatoka mkoa wa Kusini. Jamhuri iko daraja la kwanza, anacheza na Villa FC inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Inter Zanzibar iko daraja la kwanza, anacheza na New Power inatoka mkoa wa Kusini Unguja. New Boys iko daraja la kwanza, inacheza na Union Rangers inatoka mkoa Mjini Magharibi. Mwembe Makumbi City iko daraja la kwanza, inacheza na Kianga International inatoka mkoa Mjini Magharibi. Sharp Boys iko daraja la kwanza, wanacheza na Ujamaa Sports Club inatoka mkoa Mjini Magharibi. Kilimani City iko daraja la kwanza, wanacheza na Gold Star inatoka mkoa wa Kaskazini Unguja. Polisi iko daraja la kwanza, wanacheza na Pangani inatoka mkoa Mjini Magharibi. New King iko daraja la kwanza, wanacheza na Bridge Star inatoka mkoa wa Kusini. Mundu iko daraja la kwanza, wanacheza na Nyangobo inatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Na Umoja wa Mbuzini iko daraja la kwanza, wanacheza na 11 Star kutoka mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo hizo ndo timu zetu 40 ambazo zitaanza kucheza tarehe 22 mpaka tarehe 26. Tunatarajia kwa siku tuwe na mechi nne panapo majaliwa. Ratiba panapo majaliwa itaanza kutoka kesho hii Jumatatu, ili zije mapema Na FA kawaida yetu tunakuwa tunafanya tosi mapema, tunatoa at least siku 14 kwa maana wiki mbili kabla ya kufika siku ya kucheza. Ndio maana leo tarehe 3 mpaka tarehe 22, na natarajia kwa mujibu wa ratiba zetu tulizonazo tulizokuwa na wenzetu bodi ya ligi, ligi zote zitakuwa kwa upande wa huku daraja la kwanza na Premier zitakuwa zimemalizika. Kwa hiyo tutakwenda kucheza, tutapumzika kupisha Kombe la Mapinduzi, tutakuja kuitana tena ndani ya mwezi wa Januari. Mzunguko wa pili kwa mujibu wa kalenda inavyotuelekeza ni tarehe 15 mpaka tarehe 18 Januari tunaanza sisi, alafu ndo zitaendelea ligi kama kawaida za Premier na daraja jingine. Ligi yetu kama ilivyoelekeza kanuni kwamba tunakwenda kucheza kwa kutumia mfumo. Naamini sasa hivi vilabu vyote tumo kwenye mfumo. Kwa hiyo vile vile tunavyocheza, ukiingia katika mfumo utakuta kuna poti au portion inayoelekeza FA Cup. Kama tunavyocheza ligi zetu daraja la kwanza, mikoa, wilaya, taifa, sijui nini, unakwenda pale unaingia, unapanga wachezaji wako. Kwa hiyo na kwenye FA ndio hivyo hivyo. Kwenye kadi za adhabu FA Cup tunaanza kucheza mechi, mchezaji ameonyeshwa kadi kwenye FA Cup, timu yako imesonga mbele, kadi hiyo inamfuata. Tunafahamika eh? Kwenye FA Cup unacheza tarehe 22, mchezaji wako ameonyeshwa kadi, kwa bahati mmeendelea kuendelea katika mzunguko utakaokuja kufuata, kadi yake anakwenda nayo mpaka tunamaliza mashindano. Atakuwa kama wewe unaendelea, anakwenda nayo. Sawa. Naomba kanuni zipo tuzipitie katika kwa umakini zaidi.